Sawa. Nafikiri hapo ushauri wako ni mzuri sana. Nimeshagundua kitu kimoja kwamba kuna watu ambao hawamtii Mungu. Watu hawamtii Mungu, watu ambao hawana hofu ya Mungu. Asante.
Haya, kesho usisahau kutuletea maji.
Haya. Jasmine.
Be.
Mke wangu umekaa huko, mimi niko ndani na kusubiri huko muda wote.
Njoo tuongee nje bwana, ndani joto sana mume wangu.
Naona wewe mwanamke unadeka wewe. Unadeka mwanamke. Acha udeki kama kambuzi katoto wewe.
Umeanza maneno yako.
Umekaa unajichimbia huko nje kati nakusubiri ndani kweli muda wote nimekaa pale mpaka nikawa kusinzia. Usingeondoka leo.
Ndani sio joto mume wangu.
Napenda mchele wewe mama eh? Napenda wali eh?
Nakushinda wewe. Kula zote za mwana ubaba mwana fly.
Ndio wali. Ugali mlenda mama. Sasa mama, kuna kitu leo tuongee, ni kizuri sana.
Eh, niambie. Kitu gani hicho?
Unajua mama, kuna kitu kingine ambacho, kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunagombana sana mimi na wewe. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nikifanya wewe unaona kama nakuboa, nakukera, nakuuzi, unakasirika eh? Mpaka unaona kama mimi si baili, unanitungia majina kwamba baili si nini na nini. Yote yalikuwa majina yangu hayo. Lakini yote nilikuwa nafanya hivyo mke wangu, nilikuwa na akili, kuna kitu fulani nilikuwa nawekeza, eh? Mama, mimi nimenunua kiwanja.
Kiwanja.
Nimenunua kiwanja mke wangu.
Umetoa wapi hela?
Mama, si nafanya kazi ya kuuza maji. Jasmine.
Sio kwa maji mume wangu.
Sikia nikwambie kitu. Alafu isitoshe mama, kiwanja nimeandika jina lako. Maisha ya kupanga tena bye bye. Ufurahi sasa hapo mke wangu.
Wala siwezi kufurahi mpaka nione. Nikione kiwanja nione na hati. Kwa jina langu mimi?
Ona macho kodo hapo. Hapo ndipo unapataka hapo. Mama, nimenunua kiwanja. Kiko vizuri, natafuta siku, panga siku twende.
Twende hata leo.
Hata leo?
Twende leo.
Mbona haraka yako hii?
Asitaka nihakikishe sasa. Siwezi kufurahi mpaka nione. Sije kajisifu kwa tuna kiwanja ngaja kumbuka.
Kwamba kiwanja huna.
Kwa maji mume wangu kweli?
Basi utaamini mpaka nikuoneshe hati, nikuoneshe kiwanja hiki hapa. Hatuwezi kwenda leo. Tutakwenda siku nyingine. Sawa? Kesho, kesho kutwa au wiki ijayo tutakwenda. Tutakwenda chokodoa macho.
Ile hata siamini. Labda sio unanitania.
Mimi natoka. Mimi natoka.
Unaenda wapi sasa?
Nakwenda kiwanja bila tofali mama. Lazima tujenge.
Nikwambie mdogo wangu, yaani sasa hivi zimepita kama siku mbili hivi mimi sijamuona Jasmine kusema kweli. Wewe umeona huko mtaani?
Kusema ukweli hapana, sijamuona. Lakini nilikutana na mme wake akaniuliza hilo hilo jambo.
Mimi na wasiwasi.
Wasiwasi gani tena?
Nisikienda kwao kwa baba yake.
Sijui.
Ndio, maana kile kipigo chokuwa anapata pale kwake. Sidhani kama ameweza kuvumilia.
Alafu mme wake anaonekana kama kachizi chizi fulani hivi.
Wewe usiseme hivyo. Ujue uchungu wa mke wewe. Yaani Jasmine amepata shida sana. Yaani shida sana.
Ingekuwa mimi nisingevumilia jamani.
Mimi mwenyewe singeweza kuvumilia. Ila kama kweli ameenda kwa babake, bora tu. Yaani hata asirudi kabisa.
Shoga yangu.
Dada. Sasa mbona tumekutana? Kuna rafiki yangu mmoja hivi ameniambia kwamba mke wangu ana rafiki yake mmoja anakaa huko chini huko. Sasa nataka niende jaribu nikaulizia huko kama yupo huko.
Sasa sikiliza, wewe nenda kamuone, manake mimi nimeshazuru, alishaulizia marafiki zake mpaka nimechoka. Cha msingi nenda kamuone, kama uko umemkuta au hujamkuta, njoo nyumbani pale unipe jibu, na kama hayupo twende serikali za mitaa au serikali za mitaa ushaanza.
Sasa za mtaa sijaenda mimi sister.
Hujaenda? Basi tuanze serikali za mitaa, twende polisi.
Basi sawa, acha mimi niende huko kwanza, nikimkosa huko nitakuja kwako.
Uje nyumbani sasa.
Sawa.
Dada, habari yako?
Salama.
Ah, samani. Ah, dadangu, mimi na tatizo moja ambalo limenipata huko nyumbani. Sasa mke wangu ana siku ya tatu leo hajaonekana. Na tayari katika kumtafuta kuna marafiki zake wamesema yuko kwako.
Ipo kwangu mimi?
Ndio.
Mke wako kapotea na siku ya tatu.
Ndio.
Na wamekwambia kwamba ipo kwangu mimi.
Naomba nisaidie dada yangu, naomba nataka mke wangu arudi nyumbani kwangu. Naomba kama mke wangu yuko kwako, naomba nisaidie aje kwangu.
Huyo mke wako huyo mimi sijamuona karibia miezi 6 sasa hivi. Sasa marafiki zake watakwambiaje kwamba ipo kwangu mimi?
Dada, hebu naomba niambie kweli. Kama mke wangu umemwona, naomba niambie kweli, nina shida naye kweli. Amepotea na siku tatu leo.
Nimeshakwambia mke wako na miezi naye 6 sijamuona. Utaniambiaje mimi mke wako naye mimi? Kwani mimi na maana mimi ndo rafiki yake peke yake? Labda na cha kukusaidia, uende kamuulize Mariamu, lakini sio mimi.
Sasa Mariamu ni yupi huyo?
Utajua mwenyewe.
Unajua rafiki yangu sidhani. Unajua yani kiufupi hapa mtaani wewe mwanangu umekuwa gumzo.
Ah, kwani unamaanisha nini kwani?
Yani tangia umerudi sasa hivi unapendeza ile mbaya.
Tatizo lenu nyie watoto wa kitaa. Mkiona mtu amependeza mnajua mambo mazuri. Kawaida tu mwanangu, mbona?
Nivuruge. Ah, njoo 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 dogo. Unakimbia nini? Mambo vipi? Mambo. Sasa dogo, sasa kitu mimi na shida moja. Unajua leo siku ya tatu mke wangu hajaonekana nyumbani kwangu.
Hajaonekana?
Ndio. Hujaweza kumuona?
Naweza sikuficha, yani kiufupi, tangia siku ile uliponikimbiza pale ukaniambia habari za kumfuatia mke wako, niachane nazo kabisa, yani sijamuona tena.
Okay, sawa. Sasa popote utakapokuja kumuona, naomba uje nyumbani kwangu kuniambia.
Hey, blaza. Ah, hilo halina shida blaza, halina shida.
Au vipi?
Mimi nitakwambia tu.
Niogope.
Haya, dogo.
Yaani mimi naweza nikatosa na wanawake wengi sana, lakini sio Shakila kunitosa mimi. Ndio nimeshangaa. Saidi. Saidi. Mbona upo sawa? Nafikiri unahuzunika na mimi leo upo sawa. Kuna nini?
Ni kweli siko sawa.
Eh?
Kwa sababu matatizo ya mke wangu najua kwamba mke wangu mpaka leo hajapatikana. Sasa sihisi kama hata wewe ingekuwa mke wako umemtafuta siku zote hujamkuta, sidhani kama unaweza kuwa uko sawa.
Sasa mke wako mpaka leo bado unalo. Achana naye, kunywa pombe.
Ninywe pombe?
Eh.
Pombe ndio nini?
Unakunywa pombe unapoteza mawazo ndugu yangu.
Nyinyi ndio mnapotosha watu kwenye jamii. Pombe inaweza kama inafanya nini?
Kivipi?
Pombe kazi yake mtu akinywa analewa na anafanya vitu vya kiovu.
Sasa yule ni mtu mzima, anatafuta mtu mzima.
Nilikuwa nikitegemea kama una akili timamu umekaa hapa na ushauri vitu ambavyo vinaeleweka. Unajua mke wangu kapotea.
Ngoja nikwambie kitu bwana Saidi. Mimi nitakupa wazo.